Waumini wa dini ya Kikristo leo wameanza kipindi cha Kwaresma ambapo Wakristo huingia katika mfungo wa maombi na kumbukumbu ya mateso ya Mwokozi wao Yesu Kristo. Rais Dr. John Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wameungana na waumini wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam katika ibada ya majivu. Nazungumza na baadhi ya waumini wa kanisa hili wanielezee maana halisi ya Jumatano ya Majivu.
Tunapoenda kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, jambo la msingi ni kusali, kufunga na kutoa sadaka.
Ni pia cha kuomba sana, yani kipindi cha sala, na ni kipindi pia cha kujitoa kwa ajili ya wengine.
Tuwe karibu na Mungu, tumtafute Mungu maadamu Mungu anapatikana. Maana muda huu sio uwe ni huu tu wa Kwaresma basi afu tumwache Mungu.
Kipindi hiki cha toba basi tuendelee kuomba huruma ya Mungu kwa kila mmoja wetu ili nchi yetu ipate kukaa katika amani tulionayo.
Akizungumzia kipindi cha Kwaresma, mchungaji kiongozi wa kanisa la Anglikana Ubungo Thomas Nzige amesema Watanzania waishi kwa uadilifu na hofu ya Mungu.
Ni wakati ambao Watanzania ambao kila mmoja na kila mtu mwenye akili timamu ameshuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili katika masuala mazima ya kiimani, lakini katika masuala mazima ya kisiasa na kijamii tumeona katika kila eneo mmomonyoko mkubwa wa maadili. Wito wangu kama kiongozi wa dini ni kwamba ni wakati wa kurudi kwa Mungu kwa toba kama taifa.
Kipindi cha Kwaresma kinahitimishwa na Pasaka ambapo Wakristo duniani kote wanakumbuka kufa na kufufuka kwa Mwokozi wao Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita.